Gilly Bonny Online TV.
Lipo jambo limejitokeza hapa ni kwetu Dodoma na hata nchi nzima. Wapo vijana wenzetu wa vyama tofauti tofauti wamekuwa na utaratibu sasa uliothibitika na tumeuthibitisha wakifanya hivyo, kutengeneza mabango. Walianza kutengeneza mabango mabarabarani, sasa wametoka kwenye mabarabara wanaenda kwenye nyumba za ibada kuchora kuta za ibada, kwa maana nyumba za ibada, misikiti na kanisa, na kuandika mabango kushinikiza swala la katiba mpya. Ndani ya mkoa wetu tumeshuhudia baadhi ya misikiti, baadhi ya makanisa, na tunaona kwenye mitandao baadhi ya maeneo mengi, baadhi ya vijana wa vyama vingine vya kisiasa wakishinikiza au kujaribu kupeleka hiyo ajenda ndani ya kanisa ionekane sasa ni waumini wanaitoa wakiwa aggressive, kitu ambacho sisi kama vijana wenzao tunalaani vikali. Na kimsingi sisi tuseme tu tunatoa wito mkubwa sana kwa viongozi wetu wa dini kuendelea kutulea sisi waumini wa madhehebu tofauti tofauti ndani ya makanisa na misikiti kiimani ipasavyo bila kuchoka, kwa sababu hata kama nchi itatunga sheria kiasi gani, kama jamii zetu, familia zetu hazitokuwa katika mwelekeo mwema wa kiroho, itakuwa ni kazi bure. Kitu kikubwa ambacho kinatushangaza, hatujui ni wapi katiba hii inaleta ukakasi kwenye swala la dini. Sioni sehemu gani kwa imani yangu mimi kwenye Biblia katiba hii inasema unaabudu Alhamis na sio Ijumaa, unaabudu Jumatatu na sio Jumapili. Ni wapi? Na kama ni hivyo, tuna sababu gani kutumia mwamvuli wa imani au chochoro huo kwenda kupenyeza mambo yetu ya kisiasa? Inatusikitisha sana sana. Na mimi nitoe mfano mmoja kwa imani yangu mimi, hata Yesu Kristu kuna wakati aliulizwa swali la fedhea na Wayahudi juu ya swala la kodi, na yeye akajibu kwa kutumia kipande cha sarafu, akiuliza kuna chapa gani? Akaambiwa kuna chapa Kaisari. Akawajibu kama ni hivyo, ya Kaisari tumwachie Kaisari na ya Mungu tumwachie Mungu. Lakini hivyo hivyo niwaombe zaidi viongozi wa dini kuendelea kuomba hekima kwa Mwenyezi Mungu kama Mfalme Sulemani alivyoomba hekima katika kuitawala Israeli. Lengo letu hapa ni vijana hawa wasiendelee kuchafua madhehebu ya dini zetu ili kutoa taswira mbaya ya imani zetu. Nchi hii imejengwa kwa sifa kubwa ya kuunganisha makabila zaidi ya 120 yenye dini tofauti tofauti, na ndio maana leo tuko hivi. Nchi hii haina mgawanyiko wa kiimani. Tunaomba sana wasitokee watu wakatupeleka kwenye machafuko ya kiimani. Tumeshuhudia nchi mbalimbali duniani ambazo hazikuweka mfumo mzuri wa udhibiti juu ya mgawanyiko wa kiimani, na matokeo yake yalikuwa ni makubwa, ikawagharimu na vidonda vyake havikuweza kupona ipasavyo mpaka leo. Hivyo basi tunalaani vikali na kuomba serikali yetu sikivu na vyombo vya dola kutamu vikundi hivi kama vikundi vya kihuni, kama vikundi vya kihuni. Katiba mpya haiwezi kuanzia kanisani. Katiba mpya haiwezi kuanzia msikitini. Tunafahamu nyumba zetu za ibada zina utaratibu mzuri wa kushauri mambo ya msingi juu ya serikali yetu kupitia vikao na kadhalika ama maandishi, lakini sio kupaza sauti bila utaratibu unaoeleweka ama watu kupitia migongo hiyo. Sikumbuki ni wapi muumini anakwenda nyumba ya ibada akiwa na tatizo la katiba mpya. Sikumbuki ni wapi muumini anakwenda kanisani ama msikitini akiwa na tatizo la kiroho, sio tatizo la kimwili. Na ndiyo maana viongozi wetu wa dini wamepewa mamlaka na Mwenyezi Mungu kutuponya kiroho, sio kimwili. Hivyo hatuna sababu kuoanisha swala la katiba mpya na jambo la kiimani, na tunalaani vikali vijana ama vikundi vichache katika jamii yetu vinavyotaka kutupeleka kuhamisha ajenda ya kisiasa kwenda kwenye nyumba za ibada. Tunalaani vikali na tunatoa wito na kuomba vyombo vya dola kutamu vikundi hivi kama vikundi vya kihuni, kwa sababu hatuna hakika kila kikundi kama kina nia njema na nchi yetu na taifa letu la Tanzania. Sisi viongozi wa UVCCM mkoa huu wa Dodoma, ambao ndio makao makuu ya nchi, tumeona muda umefika sasa ili jambo tulizungumze. Kwanza tumpongeze Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kuendelea kuwa mvumilivu, kuendelea kuruhusu freedom of expression ama uhuru wa kujieleza. Amekuwa mvumilivu sana, ameendelea sana kuruhusu, na ndio maana tunaona mitandaoni watu wengine wanazungumza mpaka wanavuka mipaka, wanatusi, wanafedhehesha. Inasikitisha. Lakini tunaona sasa uhuru huu unavuka mipaka kiasi cha kuanza kuhatarisha amani ya nchi yetu, kiasi cha kutaka kuhatarisha utu na ubinadamu wetu. Ni rahisi sana mtu kuhama chama kimoja kwenda chama cha pili, lakini ni ngumu sana mtu kuhama dini moja kwenda dini ya pili, kwa sababu dini ya mtu ni utu wa mtu. Unapochezea utu wa mtu ni jambo kubwa kuliko la kawaida. Kwa hiyo tunaonya vikali, jambo la imani ni jambo la imani, jambo la kisiasa ni jambo la kisiasa. Mimi ni imani yangu Mheshimiwa Rais mpaka sasa achukue nchi hana zaidi hata ya mwaka mmoja, na kila jambo linahitaji muda, ni swala time factor. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, bahati nzuri alikuwepo katika miongoni mwa viongozi walioendesha swala la rasimu ya katiba mpya ndani ya awamu ya 4. Hivyo basi swala la katiba mpya analifahamu vizuri. Ni imani yangu mamlaka ile ile iliyolianzisha jambo hili wakati ule, mamlaka hiyo hiyo itakuja sasa wakati sahihi utakapofika kuja na methodology nzuri njema ambazo zimesahihishwa kuliko za kipindi kile cha wakati ule na za kuendana na mazingira ya leo, ili kutoa majibu sahihi zinazoakisi mazingira na matakwa ya wananchi walio wengi wa kipindi hiki. Swala la katiba mpya ni swala time factor, ni swala budget na mambo mengine mengi. Hatumtendei haki sana Mheshimiwa Rais katika kipindi hiki kifupi kuanza kumshinikiza, kumpressurize. Tunafahamu amepokea nchi katika kipindi kigumu sana na ni muda mchache sana. Bado ana mambo mengi ya kufanya, ana mambo mengi sana ya kuyanyoosha. Leo tunajaribu kumuhamisha ghafla, tuna mambo mengi ya yeye kuyaendeleza, kuyasahihisha na kadhalika kama kiongozi mkuu wa nchi yetu. Kuendelea kumpressurize sasa hivi juu ya hili jambo ndani ya muda huu mfupi ni kumhujumu, na hii ni hujuma. Wote wanaofanya hivyo katika kipindi hiki ni hujuma, kwa sababu ni kiongozi anayelifahamu fika vizuri jambo hili, na wakati utazungumza atakuja nalo katika namna ambayo ni sahihi na methodology njema kabisa. Hivyo basi tunatoa wito kwa vijana wenzetu wote na jamii kwa ujumla, kwanza kuwa aware na viongozi wetu wa dini kufahamu wapo watu wataingia kwenye makanisa na misikiti wakiwa na ajenda ambazo wamekusudia, ambazo si njema, ambazo ni za kugawa taifa letu. Ni vema kama jamii hili tukalifahamu, na mtu wa namna hiyo sio mtu wa kumfumbia macho. Mtu wa namna hiyo ni adui wa taifa letu. Mtu wa namna hiyo ni mtu ambaye hatutakii mema kwa taifa letu. Sasa sisi viongozi wa vijana ambao ndio kundi la mfano katika jamii, makao makuu hapa nikiongoza mimi, niseme tu hatutofumbia macho tena kuona, kusikia fedheha, kutusi kukiendelea zaidi, ila tunaomba na kutoa rai, freedom of expression hii ambayo uhuru huu tumepewa na Mama Samia uwepo kwa mipaka. Usipokuwepo kwa mipaka utaharibu ile dhana nzima ya demokrasia na uhuru wetu ndani ya taifa letu. Tunalaani vikali na tunaomba sana vyombo vya dola vitamu vikundi hivi kama vikundi vya kihuni ambavyo haviitakii mema nchi yetu.
Na si vinginevyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.